Mpenzi wangu, vipi tena? Sijazoea kukuona na hali kama hii. Nakuona kama leo furaha haipo tena. Sura yako kama ina majonzi, sura yako kama haiko vizuri. Lakini umevaa vizuri na ukapendeza. Sema ndo hivyo, kama kuna kitu kinakusumbua kwenye akili yako baby. Tatizo nini? Niambie.
Baby wewe acha tu. Mimi kinachoniuma ni baada ya babangu kushindwa kuonana na wewe. Unafikiria nitakuwa na furaha mimi? Nitakuwa na raha naitolea wapi kwanza? Unajua ile siku ulikuwa umesimama unamsubiria. Babangu ana matatizo. Kuna ugonjwa unamsumbua. Alikuwa amejiandaa kuja kuonana na wewe. Ghafla ule ugonjwa ukawa umemshika. Akaona kama ataniaibisha akija kwako. Akaona akimbie hospitali. Mpaka sasa babangu yuko hospitali. Afya yake bado haijatengemaa. Bado anaumwa baba. Unafikiria kweli nitakuwa na furaha? Ameshindwa kuonana na wewe kwa sababu anaumwa. Babangu anaumwa. Yuko hospitali mpaka sasa.
Ah, mpenzi wangu. Sasa jambo kama hilo linakusononesha kweli? Mimi nilikwambia natafuta pesa ili kuilinda familia yako kwa hali na mali. Alafu unavyoanza kuniambia kwamba babako ni mgonjwa yuko hospitali, mimi pesa ipo. Niambie kwamba anadaiwa shilingi ngapi twende tukamtibie. Nataka nihakikishe babako anapona. Tena anapona kila kitu, anakaa vizuri. Na nilikwambia kabisa kwamba najitahidi kwa hali na mali nione kwamba na clear kila kitu ambacho kiko upande wako. Baby, hilo hata lisikupe shida. Lisikupe shida kabisa. Hayo mambo yapo na yataisha tu. Wala tu usijali, usiwe mpweke basi. Kuwa na furaha angalau.
Sawa baby, mimi nimekuelewa. Asante sana kwa ushirikiano wako. Lakini mpenzi wangu, naomba nikukumbushe kuwa mahusiano yetu au ndoa yetu au mapenzi yetu yanasongwa na vitu vingi sana. Watu hawapendi kutuona tukiwa sisi wawili. Roho zao zinawauma. Baby, watu wana husda sana. Yaani watu wana wivu. Watakuambia maneno mengi sana kuhusu mimi. Naomba usiwasikilize tafadhali. Kama mimi ninavyofanya. Yaani watu wanakusema sana. Eti umala wewe sio mwanajeshi, wewe ni mlinzi tu wa kawaida, umesomea sijui migambo. Yaani maneno mengi hata hujafika JKT. Yaani nakwambia anakuwa ananiambia maneno mengi kwamba eti wewe ni wa kawaida tu, wewe ni mlinzi kama walinzi wengine. Lakini mimi sijataka kuwasikiliza. Nachoangalia mimi nakupenda wewe tu. Kwa hiyo baby, mimi nakusihi usisikilize mtu yoyote kuhusu mimi. Kama mimi nilivyo kwako. Mimi sisikilizi yoyote, nachoangalia ni moyo wangu. Nimekupenda basi. Mengine mimi hayanihusu. Yaani mimi nachoangalia ni hicho tu. Mpenzi wangu mimi nakupenda sana. Na nipo tayari kwa lolote. Naomba na ufanye hivyo kwa ajili yangu tafadhali.
Ah, baby, achana nao. Nimekupenda mimi. Na mimi ndo nimeamua niishi na wewe. Hata alivyoniletea maneno mjomba wangu, nadhani unajua, wewe ni shahidi. Sikumjali hata kidogo. Nilimpuuza na nikamwambia kwamba sitaki kabisa ukaribu na yeye. Nimekupenda mimi kwa hali yoyote ile. Sijali maneno ya watu. Nachojali ni moyo wangu umeniambia wewe ni chaguo sahihi. Nakupenda sana na inabidi uamini kabisa kwamba umejaa kwenye moyo wangu. Hao wanaokuambia maneno kuhusu mimi, mara ati nilikuwa mgambo sikuwa mwanajeshi, mara si vitu gani gani, wewe achana nao. Wewe jali tunapendana, mahitaji unapata, penzi utapewa, ndoa utafunga, mahali itatolewa, maisha yataendelea. Hilo lisikupe tabu kabisa, ana wangu. Njoo nikumbatie.
Wewe, hebu naomba uinuke mara moja hapo kitandani uje hapa tuongee. Tena naomba ufanye haraka. Fanya haraka.
Mama, kwani kuna nini? Mbona unaniita kama mhalifu mama? Mama, nimekosea nini?
Nimesema nyanyuka mara moja uje hapa kwangu. Njoo hapa mlangoni. Siwezi kukufuata. Ushaanza kupata wasiwasi. Maana unaanza kuniuliza mambo ya mhalifu. Pengine unajua unayoyafanya.
Siwezi kufika maeneo, maana maeneo ni hatarishi sana kwangu. Sijui unafanya nini wewe mtoto. Yaani leo utaniambia, utanieleza kila kitu na sitaki unifiche kitu hata kimoja. Yaani umekuwa mtoto mwingine kabisa, sikutarajia. Yaani sikuwahi kufikiria hata siku moja Azam unaweza ukafanya upumbavu kama huo. Nasema hivi, njoo hapa nilipo, siwezi kukufuata mimi huko. Njoo hapa. Nataka leo niambie kila kitu, usinifiche kitu hata kimoja. Yaani leo nataka ya maelezo yaliyonyooka. Sitaki upindishe pindishe mara kona, hivyo vyote sivihitaji. Sihitaji mbwembwe za aina yoyote ile. Nachotaka unyoshe kama lule ilivyo. Nasema hivi, hebu wahi hapa, uje hapa kabla hujanikera mimi. Fanya haraka. Dada, mbona haraka haraka sana? Sikuelewi ujue. Ghafla umenikurupua tu unaniambia twende huku. Na utanipelekaje sehemu ambayo siifahamu? Halafu tumetembea umbali mrefu hata hatufiki tunakoenda. Tunaenda wapi? Dada, mbona unanitia wasiwasi? Halafu kama ulikuwa unajua ni mbali, ungeniambia nikachukua gari. Hivyo unajua tutachoka bure? Yaani hapa mimi nimeshachoka. Kwanza sielewi unanipeleka wapi. Hebu niambie dada, kulikoni? Na tunaelekea wapi? Usijali mdogo wangu, haya ni matembezi ya hiari. Matembezi ya hiari kabisa. Lengo langu wala sio baya. Nataka twende sokoni, tukanunue mapochopocho, tuje tupike. Tunafanya kama vile birthday yako leo. Unajua, mimi najua kabisa kilichokuwa kinaendelea. Wewe na Azam mlikuwa mna ugomvi wa chini kwa chini, ugomvi mdogo mdogo hivi. Sasa huo ugomvi najua leo unaenda kuisha. Hauwezi ukaisha hivi hivi. Wewe ni mtoto mzuri, malkia. Inatakiwa nikuandalie vitu vizuri. Mimi napenda niwaone mkiwa wawili, tena mkiwa mna furaha tele. Yaani nikiwaona nyinyi hivyo nafsi yangu inafarijika sana. Nakupenda sana dadangu, na ninapenda wewe na shemeji yangu Azam. Kwa hiyo haya matembezi ni ya hiari kabisa. Tunataka tukanunue matunda, tuje tujue juisi, tengeneze keki. Nataka leo nikufanyie bonge la surprise. Na kuuliza, umekuwa bubu? Umekuwa bubu leo? Nataka unijibu Azam. Huyo msichana kaja kufanya nini kwenye chumba chako? Na kwa nini apitishiwe mlango wa nyuma? Na hayo maelezo aliyoniambia kwamba kuna msichana ameandaliwa ili mje mfanyie naye uchafu kwenye hichi chumba chako. Na ndio maana toka jana upo bize hadi asubuhi kwa bize mwenyewe. Huyo msichana ni nani uliojiandaa kuja kufanya naye uchafu kwenye hichi chumba hiki? Kwenye hichi chumba chako. Ni nani huyo msichana? Nahitaji unijibu. Na kwa nini wameamua kufanya vitu vya kipuzi namna hiyo? Azam, mimi sijakulea hivyo. Nataka unijibu, sihitaji unikalie kimya. Baba we, leo nataka majibu. Yaani usipoangalia Azam leo tutamaliza vibaya. Umeshanichafua hapa nilipo. Nataka kwanza unijibu kuhusu Chiku. Kwa nini apitishiwe mlango wa nyuma, alafu baadaye unijibu kuhusu msichana ni nani? Samahani dada kwa kukusimamisha. Samahani kwa kukatisha safari yetu. Nimeona umeongea vitu vya msingi sana. Umeongea vitu vizuri. Nimefarijika sana dadangu. Kumbe unanipambania kiasi hicho? Hakika nimejisikia faraja sana, huwezi amini. Nikwambie kitu. Hakuna maneno yanayonifurahisha kama mtu amseme vizuri Azam wangu. Kumbe nawe unatamani niwe na Azam. Ninampenda sana Azam dadangu, nikwambie tu. Japo ni kweli tulikuwa tuna ugomvi mdogo. Azam ilitokea tu akanichukia ghafla. Hata mimi ilikuwa hivyo. Lakini sikumaanisha kwamba Azam simpendi. Nampenda sana Azam wangu. Hakika dada, leo umenifurahisha sana na kuahidi nitakufanyia kitu kizuri ambacho hujawahi kufanyiwa kabisa kwenye maisha yako. Kwani umenifurahisha sana dadangu. Asante dada. Samahani dada kwa kukusimamisha. Samahani kwa kukatisha safari yetu. Nimeona umeongea vitu vya msingi sana. Umeongea vitu vizuri. Nimefarijika sana dadangu. Kumbe unanipambania kiasi hicho? Hakika nimejisikia faraja sana, huwezi amini. Nikwambie kitu. Hakuna maneno yanayonifurahisha kama mtu amseme vizuri Azam wangu. Kumbe nawe unatamani niwe na Azam. Ninampenda sana Azam dadangu, nikwambie tu. Japo ni kweli tulikuwa tuna ugomvi mdogo.
Azam ilitokea tu akanichukia ghafla. Hata mimi ilikuwa hivyo. Lakini sikumaanisha kwamba Azam simpendi. Nampenda sana Azam wangu. Hakika dada leo umenifurahisha sana na kuahidi nitakufanyia kitu kizuri ambacho hujawahi kufanyiwa kabisa kwenye maisha yako. Kwani umenifurahisha sana dada yangu. Asante dada. Usijali, na mimi naamua kufanya yote haya kwa sababu najua mnapendana. Nilikuwa najisikia vibaya kila mara pale ninapoona mnatofautiana. Furaha yangu mimi ni kuwaona wewe na Azam mnadumu kwenye mapenzi yenu. Na maumivu yangu makali pale ninapowaona mnatofautiana, huwa najisikia vibaya sana. Napenda kuwaona mkiwa wawili. Unajua Azam anakupenda sana. Azam ni chaguo lako kabisa. Naweza nikasema Azam ni mume wako kwa sababu wamekuja wanawake wengi sana wakimtaka Azam, lakini Azam hajahata kuwafikiria. Wamekuja na ofa kibao. Kuna waliokuja na pesa, kuna waliokuja na nguo, lakini Azam hakuwahi hata kuwafikiria. Lakini wewe kilichowaunganisha ni lifti tu. Hebu fikiria, wewe ni chaguo sahihi kwa Azam. Asante Mungu jamani. Amin, amin. Naomba Mwenyezi Mungu upokee dua hii ya dada yangu. E Mwenyezi Mungu, nakuomba unipiganie huyu mama mkwe. Huyu mama mkwe aniunganishe mimi kwa Azam. Nipo tayari kufanya chochote kile wanachokitaka, hata wakisema niwe Muislamu, mimi nipo tayari. E Mwenyezi Mungu, naomba huyu mama mkwe amwambie Azam kuwa mimi na tabia nzuri. Nampenda sana Azam. Niko tayari kwa lolote kwa Azam. Naomba na Azam akiambiwa haya maneno basi aamini, aamini mimi ni mwanamke mzuri na tabia nzuri, ni mwanamke wa kipekee sana kwake, na nipo tayari kwa lolote, kwa chochote juu yake. Ninampenda sana Azam. Mungu jamani, nakuomba basi nipiganie, nipiganie nimpate Azam. Ninampenda sana Azam wangu. Azam ni kila kitu kwangu. Huyu mama mkwe, naomba basi atuunganishe. Mungu saidia, Mungu nisaidie. Unajua tatizo lako wewe, una mambo ya kizamani. Tena mambo ya kizamani kabisa. Yaani umebahatika umepata mtoto kama Ana. Ile ni bahati, inatakiwa uishikilie, umpe sapoti. Lakini wewe sasa upo upo tu. Ya unajizeesha mwenyewe wakati bado kabisa. We bado mbona binti? Lakini unajifanya we ndo Bikira Maria. Kazi kukusanya mikono. Hizo mikono zitakusaidia nini sasa? Hebu ona Ana alivyo mjanja hadi ameamua kuja kunikodi mimi wakati wewe upo. Unajua unaweza ukalalamika kwamba hali ngumu, mambo hayaendi, sijui dunia inachagua, sijui na nini, kumbe nyinyi ndo wagumu. Na wewe kweli wewe mama unaonekana ni mgumu sana wewe. Utabaki hivyo hivyo umebumbwa mchwa kama sanamu la posta. Shauri yako. Hiyo ni bahati, kumpata Ana ni bahati kubwa. Hebu ona mimi ninavyong'aa. Lakini wewe sasa umepauka pau. Sasa matusi yote haya yanatoka wapi? Ina maana mimi kukuuliza tu hivyo ndio unaamua kunitusi hivyo? Kwani tatizo langu mimi liko wapi? Mara eti mimi ni mgumu na mambo ya kizamani. Jamani. Kwani kuna tatizo lingine labda? Mbona hivyo? Ndio nakwambia sasa ujitambue. Mtu wewe upo upo tu. Yaani ueleweki ni wa kike au ni wa kiume. Ni wa kike sawa, lakini mtu hadi aangalie nguo zako. Lakini akiangalia hivi haraka haraka hawezi akatambua kabisa wewe jinsia gani. Yaani wewe umeshanishinda tabia na nakuangaliaga tu. Hebu fikiria, mtu una pesa lakini umeshinda kuweka hadi hizo nywele zako piko. Ona ulivyopauka. Kwa nafikiri mimi sikujui, na kujua vizuri sana. Nyie ndo wale mnajificha kwenye wazee wa zamani, kumbe mna mambo yenu kibao. Wewe si ndio wale wazee wa zamani wale wasela? Kwa nafikiri mimi sijui. Ulikuwa msela koma wewe. Sasa unajificha kwenye uzee uonekane ni mzee eti. Yaani wewe Unanikera ila basi tu, huniulizi tu mimi.
Jembe, damu yangu, hebu niambie, imewezekanaje tumepanda behewa la gharama hivi? Maana hili behewa tu bei yake ni kubwa sana. Hivi ni kweli ulichokuwa unakisema kwamba mwaka huu ni kula bata mpaka kuku aone wivu? Ni kweli? Jembe, nimekuambia hivi, wewe ni damu yangu, huu mwaka ni wetu. Labda mambo yaende tofauti, lakini mimi nasema hivi, atachagua moja, achague, amue kumwambia ukweli mme wake kwamba yeye sio bikira tena, na amwambie wazi kwamba yeye ni mtu wa aina gani, lakini la sivyo ni manufaa kwangu. Najua hawezi kumwambia. Najua kwamba hadi kumpata huyo mwanaume amempata kiujanja ujanja, kampa sifa ambazo hana hata kidogo. Sasa mimi nilikuambia hivi, ili dili limepatikana kwenye nyakati nzuri sana, nyakati ambazo nilikuwa naumwa na dili likapatikana. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kila kitu kiko sawa, hakuna kinachoshindikana hapa. Wewe jiandae, utavaa, utakula, utalala, utafanya kila aina ya starehe nikiwepo mimi. Hakuna kinachoshindikana Jembe. Mambo yako murua kwa sasa. Unajua siamini. Siamini, lakini inabidi niamini tu. Hivi kwa sasa maisha yetu ndio yatakuwa yenye gharama kiasi hiki? Najiuliza kwanza, kuna suti huwa nazipenda muda mrefu sana. Kuna zile suti ambazo niliziuzaga Kazola alizoninunuliaga Uingereza. Nataka kwanza tukazinunue hizo, ili dili likifanikiwa tu tutafute kwanza chumba kizuri, tukae tutulie, tule vizuri, tunywe, tupate watoto wazuri, tuweze kutoa mikosi ya kipindi kile wakati hatujapata hela. Unajua ukipata hela inabidi unafanya vitu vizuri ili utoe nuksi ya umaskini. Mambo ndo anataka hivyo. Unajua Jembe, nimepanga mambo mengi sana, mambo mengi sana kwenye kichwa changu, hadi nakiona kichwa ni kidogo kinanipelea kwa sababu mipango ni mingi zaidi. Jembe, usijali, usijali Jembe, nakwambia hivi, utafanya kila unachokitaka, kila unachokitaka, na mimi nitahakikisha nuksi zote za umaskini tunaziondoa. Tutavaa nguo zenye gharama, lakini tutakuwa ni watu ambao tushikike kiurahisi rahisi yani. Afu ni marufuku kwenda kwenye klabu ndogo ndogo, tunaenda kwenye kasino kubwa kubwa tu. Tunahakikisha tunakula viwanja viwanja vitule sisi, yani hakuna kurudi nyuma Jembe. Changu chako, chako changu, fanya utakavyo. Hizi pesa zikija ni zetu wote, hakuna mmiliki halali.
Ina maana wewe kwani ni mwenyeji wa wapi? Hivi unajua sura yako ni ngeni kabisa. Maana sijawahi kukutana na mwanaume mzuri kama wewe. Yaani handsome boy. Una mwonekano mzuri. Kila kitu kwako ni kizuri. Na hicho kifua chako sasa kilivyo kizuri. Unazidi kunipa maajabu. Jamani, wewe ni mzuri sana. Yaani wewe ni mzuri sijapata kuona. Nakuwa najiuliza, kwani wewe umeumbwa au umeshushwa leo? Sija kukutana na mwanaume mzuri kama wewe hapo kabla.
Ah, baby, usijali. Mimi ni mwenyeji tu hapa, isipokuwa kuna wakati nilitoka kidogo nikaa nimeenda Kenya. Unajua mimi biashara zangu mara nyingi huwa sifanyii hapa Tanzania. Kwa hiyo unakuta unakaa Tanzania labda at least one week unasafiri tena. Sasa ile safari za mara kwa mara na nini, unajikuta huko hapa hapa na ni mzaliwa wa hapa hapa, lakini unakuta watu wengi wanakuwa hawakufahamu. Sema hii safari ya Uingereza hii ya mara ya mwisho ndio ilileta changamoto kidogo. Nilienda nikauza mzigo wangu vizuri, baadaye ikatokea changamoto ya mambo ya vita ya unawasikia mambo ya Urusi na Ukraine. Sasa akaunti zangu zote zikawa zimeshikwa kwa sababu mambo ya kivita kivita haya. Unajua wao wale wazungu wakawa wanaamini kwamba mimi niko sana na ukaribu na yule Vladimir Putin, kwa sababu nilikuwa naenda Urusi mara kwa mara, wakesi kwamba mimi na ukaribu na ile serikali, nikamwambia hapana, ndio nilikuwa nimewaandikia barua sasa.
Sasa kama ungekuwa ingekuwaje? Maana nasikia kule wanauana sana kule Ukraine na Urusi. Ingekuwaje wangekuwa?
No, hakuna mtu wa kuniua, hayupo, isipokuwa Huwa zinatokea changamoto za kibiashara kwamba unapopata msukosuko kama huo, biashara zako zina stuck kwa muda kidogo. Lakini sasa nilivyoandikia barua, kila kitu kiko sawa, na mpaka sasa tunavyozungumza, naona akaunti zangu zitafunguliwa kuanzia next week. Unajua ilifikia hatua mimi sikutegemea kama ningeweza kulala kama hapa nilipolala kwako. Sije kulala maeneo kama haya kabisa baby. Unajua ukiwa na pesa kuna wakati yale maisha asilia unayasahau kabisa. Yaani unakuwa kwamba ni vitu ambavyo havipo, havijai kutokea katika hii dunia. Lakini kiuhalisia watu wanalala mazingira haya, wanaishi kwenye nyumba kama hizi za Kiswahili, ila mimi nilikuwa nishasahau. Ila ndio hivyo sasa, mambo ya vita haya yameleta shida kidogo. Lakini very soon, soon as possible, kila kitu kitakuwa sawa baby, na utaenjoy, utakuwa kama umeokota mtende, yani si nisemeje, yani utakuwa umepata bahati sana kuwa na mimi yani.
Jamani baby, unazidi kunikosha wewe. Kakangu samahani, nilikuwa nahitaji gari. Gari ambalo sifa zake, gharama zake ni nafuu, na gari ambalo halinyonyi mafuta. Yaani utumiaji wake wa mafuta ni wa chini sana. Maana babangu kidogo umri wake umeshaenda. Kwa hiyo sihitaji nimnunulie gari, halafu nianze kumsumbua mara linanyonya mafuta. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji gari ambalo halinyonyi mafuta. Maana najua wewe ni mwenyeji wa magari, isitoshe mnafanya biashara hii ya magari. Kwa hiyo magari mengi unayafahamu. Unayafahamu vizuri. Nilikuwa naomba basi uniangalizie gari ambalo nitaweza kuafford gharama zake. Yaani lenye gharama ya chini kabisa, halafu lenye kuweza kuendana na babangu, maana kidogo umri wake umeenda.
Dadangu, wala usijali, huduma ya magari hapa ndo mahala pake. Nitakupa gari ambalo litakuwa lina bei nafuu sana, lakini sio bei nafuu tu, litakuwa gari ambalo linatumia mafuta vizuri na lina muonekano mzuri pia. Naamini kwamba huduma zetu ni nzuri, na wewe hadi umefika hapa umepata taarifa kwamba sisi tunatoa huduma bora zaidi. Dadangu, umri wa mzee wako, gari zake zipo na nitakuonyesha, tutaenda kwenye showroom, ukiridhika basi utalipia.
Sawa kaka, nitashukuru. Ni kweli, nilikopita huko kote, watu wote walikuwa wananishauri, nenda Soft Motor Traders. Ni wauzaji wa magari, bei zao ni nafuu na ni waaminifu. Na ni kweli nimejionea yote hayo. Naamini huduma zenu watu wengi sana wanazipenda. Lakini nilikuwa nahitaji kukuuliza kitu kimoja. Kwa mfano kama babangu hana leseni, kuna uwezekano wa kupata ndani ya mwezi mmoja?
Dada yangu, njia za kupata leseni zipo nyingi sana. Kuna watu wanapata leseni kutoka kwa Maveko, lakini kuna wengine wanaenda kununua leseni ofisi za mapato hizi za TRA. Lakini njia sahihi kabisa ambayo unaweza ukapata leseni kwa mfumo mzuri ni kwenda VETA. Hawa VETA wanatoa kozi ya mtu anaanza kuendesha gari, wanatoa mafunzo ya muda mfupi, kuna miezi 6, miezi 3, wiki 4, kulingana na uelewa wako ulivyo, lakini kulingana na daraja la leseni unaotaka. Kwa hiyo ushauri wangu ni bora tu mzee wako akaenda VETA akajifunza kuendesha gari vizuri na akapata leseni yake halali kabisa na daraja lake linaloendana na uwezo wake.
Mama, ni kweli. Lakini mama, unachohitaji kujua bila shaka ni ukweli wangu kutoka moyoni. Na mimi mama, sikuogopi isipokuwa na kuheshimu tu. Namwogopa Mwenyezi Mungu peke yake. Ila Chiku sikuwa na ahadi naye hata kidogo, wala mawasiliano naye yeye kuja. Nilishangaa tu kaingia chumbani kwangu na kakaa kitandani. Nikaanza kustaajabu, ndo nikaanza kumfukuza kwamba hapana, umekuja kwa wakati ambao sikuhitaji. Akaanza kulalamika, akaanza kulia. Nikamwambia ukweli kwamba mimi na wewe ni marafiki tu, lakini hatujafikia hatua kuwa wapenzi. Nikaa nimemwambia ukweli kabisa kwamba mamangu pia atashangaa mno kuona kwamba wewe unatoka kwenye chumba changu. Basi akaanza kukataa kuondoka. Ikabidi nimwambie ukweli kwamba kuna mtu ambaye nimemwandaa kwa ajili ya kuja kuongea naye na si mwingine ni Diana. Diana ndo mtu ambaye nimepanga nije niongee naye tumalize tofauti zetu. Ila wewe sina mahusiano na wewe kabisa, tofauti na urafiki tu. Ndio hicho kitu nilichomwambia. Sijafanya naye chochote kile.